Yes guys, nilikuambia kwamba William Ruto anakuanga behind Peter Salasya. Yesterday Peter Salasya alikuwa anaelekea upande wa Isiolo na alikuwa pale Narok. And ukweli wa mambo ni kwamba goons plus police officers attacked Peter Salasya. Na nikakuuliza nani yako behind Peter Salasya kama sio William Samoei Arap Ruto? Accompany me. Please guys, don't try to swipe up this video. Sikiza guys. When PK Salasya was exposed by Maverick Aoko for having been funded 40 million Kenyan shillings campaign money by the state, purposely to divide Gen Z's votes as a youthful presidential candidate, Dennis Itumbi, the state strategist, did not hesitate to counter-twist such belief lingering in our mind, but swiftly moved to script a drama that PK Salasya is now applying to play with our mind. In this Itumbi script, few paid police officers as well as goons, together with the cameramen, were sent today and even few days ago to pretend frustrating, arresting and even attacking Salasya so as to convince us that Salasya and the state are not together. They are together. It's a fact, not a rumors. They are trying to fool us, not knowing that Kenyans, especially Gen Zs and millennials, are no longer fools. Unaona watu wangu, hiyo ni post ya Raw Fact Files. So guys, nilikwambia kwamba huyu Peter Salasya anakuanga sponsored na William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, na wengine wakasema kwamba maybe ni hii statement ya Peter Salasya iliweza kumgharimu kuweza kuwa arrested yesterday. Nataka usikie statement ya Peter Salasya. But kabla usikize guys, and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Guys, zile moment sana unaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kutetea na kupigania kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, without wasting time, nataka usikize hii speech ya Peter Salasya, then uniambie kwenye comment section if ni hiyo speech ndio iliweza kumgharimu Peter Salasya kuweza kuwa arrested yesterday. Unaona watu wangu, sikiza.
Salasya. Najua wengi mnanionanga tu kwa mitandao, leo mmeniona live live. Lakini muhimu sana ambayo Mheshimiwa Omboko Milemba amesema ya kwamba the county governments must work. Na kuwork kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria in a layman's language ya kwamba kama tulikuwa na ile 384, mbona tusiwapatie hii 384 billion, alafu ile ya juu hiyo tuongeenge kama already there is operation in the process. I think we could have done it the way it's supposed to be, so that other than kusimamisha everything, we make everything to ama sijui ni excuse ya ndio ku make sure that ya kwamba governors wakuwe sasa ndio wanafuata mkondo ya serikali ikisema hey, na wanasema wanafuata hiyo. Lazima pia tuanze kupatiana independent into the counties. So I want to support Mheshimiwa and maybe Mheshimiwa Omboko Milemba. Let us take that one into the committee ya budget. Let us allow hiyo 384 yenye nasema, alafu hii ingine to negotiate kama already there's operation in the press, in the otherwise, mimi naweza kusema tu ya kwamba sisi tukiwa hapa tumeona wabunge wakina Omboko Milemba mlikuwa kule kwa bunge wakati president alisema ana cancel maneno ya Adani, mulipiga makofi kama nini. Sasa mimi nashindwa, wakati nyinyi mlikuwa mmenyamaza, Peter Salasya ndiye alikuwa anasema na wengine wachache, lakini nyinyi mlikuwa mmesimama mmenyamaza. Wakati president anasema, nyinyi wote mnaamuka mnapiga makofi. Hiyo inaonyesha kama sisi wabunge tuko kama kondoo ambayo tumepatia nguvu zetu rais wa Kenya. Huwezi kuwa executive tena uko kwa katika executive, uko kwa oversight ambayo ni legislative. And hiyo ndio inafanya wananchi wa bunge, wananchi wa Kenya wanakosa imani na bunge letu la Kenya. And I think we need to go back to the drawing board. Ndio tumesema, and mimi nataka niseme hivi, nataka nishukuru nyinyi wa governor.
Juzi nimeona wabunge wetu wa hapa Western wameenda huko State House. Na sisi tukiwa hapa, ule ambaye alitengeneza constitution ya Kenya alijua kwamba mbunge lazima akuwe independent ndio provide oversight to the government. Ndiye akaleta maneno ya KeRRA ili mabarabara zifike huko, tukuwe na shida ifike katika ground. Akasema CDF ikuwe pale. Ndio mbunge usikuwe unaenda State House kwenda nozi kunyirisia nozi kunyirisia nozi kunyirisia. Na hata ndio mliona kwa bunge ambao walienda huko, mimi sijakuwa pale. Kwa sababu tumesikia stories za rais na kizungu mingi, kizungu mingi, kizungu mingi. Ndio mimi nataka niulize wabunge ya kwamba leo tumekuja hapa, wakadanganya huyu gavana wetu huyu Barasa, wakamdanganya wanataka kwenda kutengeneza hii Bukhungu Stadium. Wakakuja wakang'oa kila kitu, wakaacha kila kitu, wanamwacha kwa aibu. Wametoka hapo, mabarabara zetu zote zilianzishwa na Uhuru Kenyatta ziko hapo. Hii airstrip yetu hii tulikuwa tunaenda hapa, ati mapotholes kidogo wamekataa, hakuna operation. Tuko ati tuko na rais, tuko na wabunge, ati tumeenda consultation. Consultation gani hiyo ambayo tunaenda pale? Sasa mimi nataka niseme hivi kama nikiwa hapa Kakamega, ya kwamba tumechezewa for a very long time. Na mimi nataka niambie viongozi wetu ambao wako hapa, nyinyi mfanyie wananchi kazi. Nataka gavana, wewe Gavana Ottichilo, shikilia watu wako Afrika vizuri. Shikilia watu wako vizuri. Mheshimiwa Barasa, fanyia watu wako kazi vizuri. Kama mimi Peter Salasya nafanya pale. Maneno ya chama, chama inatumia sisi kama mrukenge. Mtu akishakula akishashiba anasahau kila kitu. Ndio leo mimi nataka nitangaze nikiwa hapa ya kwamba hatutaenda kutumiwa na mtu yeyote. Mheshimiwa Barasa, mtu asishtue wewe na maneno ati na ODM na nini. Wewe ukifanya kazi yako vizuri, utaenda ndani na mimi nitakushika mkono na utakuwa gavana wa hii Kakamega. Mimi nataka niseme, na nataka niseme hapa nikiwa hapa, ya kwamba wewe wakati ulipatiwa nafasi ya kuwa kiongozi huko, umeenda pale ukasahau wananchi, unaanza kusupport maneno ya Adani. Tumetoka hapo maneno ya Adani, unaitisha viongozi wa Luhya unaweka pale. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance. Mungu akakupatia, wakakupatia ukaweka Gen Z. Ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa Oparanya, Fuliza. Alafu utatoka hapa ukuje kusema Hakuna. Mara hii nimetangaza msimamo na nimetangaza hali hatari ya kwamba hakuna mlio yeyote ataenda atatumika hapa. Mheshimiwa Barasa, fanya kazi, mimi nakuangalia pale. Na mimi nitakushika mkono na utakuwa governor, lakini maneno ya ODM uende nao pole pole, sitaki ujinga ya ODM hapa.
Na hiyo sio speech ambayo inaweza kuwa imecost Peter Salasya kuwa arrested yesterday. Hii serikali inajaribu kucheza na akili ya watu plus Peter Salasya. Peter Salasya ashanunuliwa na serikali ama ashanunuliwa na William Ruto ili aweze kutenganisha hizi kura za Gen Z in 2027. Aje tusikize lawyer wa Peter Salasya kisha tuendelee zaidi.
Evening. My name is Ian Mutiso. I'm an advocate of the High Court, and I'm currently holding brief for Ken Echesa and Eugene Wamalwa in the matter of the Republic versus Honorable Peter Salasya. And today, between the hours of midday to around 1 p.m., our client was arrested while he was undertaking his campaigns while in Narok. Of course, the aspect on which he was arrested was not only an excessive use of force by the persons who were under the guise of police powers. These individuals were covered in masks, and indeed they were carrying weapons which can only be held by officers of the law. And these particular officers did detain Honorable Salasya. And unfortunately, at the time of the arrest, we were not aware of exactly where he was being brought at. So I quickly dashed to DCI headquarters Whereby I was able to have a meeting with a senior officer there, and they were able to inform me that Honorable Salasya was currently being held at Central Police Station, and the Honorable Member of Parliament is currently facing a charge of false publication and also matters of hate speech. And at this particular juncture, we have been able to monitor the recording of his statements with the DCIO and also the investigating officers. And we will be requesting for cash bail, and we hope that our request is going to be honored. We do not intend to have the Member of Parliament be in custody for the whole weekend. And I think under the charges which is being brought before him, he has a right to be granted cash bail. So at this particular moment, that is something that we will be looking into. And also something else that we will be doing is that it was very unfortunate that under the current circumstance, the issues of Article 49 of the Constitution, they have not been taken into account the way they're supposed to. The manner in which the Honorable Member of Parliament was arrested was not only disgraceful, but I do not wish for that any Kenyan, regardless of them being under investigation for breaching any offenses, I do not wish for any person to be arrested in such a manner. That use of force was something which was very concerning. The fact that there's a destruction of public property, and indeed that particular force is very concerning for a member of parliament. For the people who are concerned on his well-being, I can assure you that he is well. He has been treated well by the officers who are recording his statements, and that's the only thing that I can say about that. So I don't know, do you have any questions I can give clarity on?
Maybe
Have a particular timeline on when he is released, but I've made a courtesy call to the IG Kanza. I made a courtesy call to the senior officer, DCI, and I have also requested the IO on the matter to be able to give us an estimation on the cash bail so that we can have this process. So it is my expectation, I do not want the Honorable Member of Parliament to stay in custody for this whole weekend. In any event, it is something that is his right. He has a right to cash bail, and that's something that we are going to pursue. I'll be able to notify you in the next few minutes.
So have you spoken to him, and what is his health status? Because
I've mentioned that I was able to see him. I spent time with him. He's in good health condition. The only issue is that during the purported alleged arrest, and due to the excessive force which was used there, he is limping, and that's something that will require some medical attention. But otherwise, I can tell you that he has just faced a bit of some trauma. It's not a small, that whole experience is not something that you can just brush off. It's definitely something which has caused a bit of some trauma, but generally he's okay health-wise. I can say that, yeah.
Okay, thank you.
Hai, jioni ya leo mko wazima wa afya. Mimi sina mengi sana. Yangu tu ni kuongelelea kuhusu kuungana kwa jamii ya nyumba ya Mulembe. Nimekuja kujua ya kwamba Waluhya tuko wengi, but we are being wasted. In population, Luhya are number 2, ambapo tunaweza negotiate with any tribe, with Kalenjin or Kikuyu. If we unite those two tribes, tunapata hiyo uongozi. Sasa narudi nyuma kule magharibi, nawaomba kuanzia Natembeya ukiwa pale Trans Nzoia, wacha tofauti zenu za kisiasa, tafutana na Mudavadi. Even if Huyo Mudavadi ni mimi ninaongea, ni mimi naongea, mnyamaze, mnyamaze, kila mtu ako na yake. Natembea, mtafute mtu anaitwa Musalia Mudavadi, Eugene Wamalwa, tafuta mtu anaitwa Musalia Mudavadi. Tukikuja hata huyo Salasya ambaye wanasema amekuwa abducted, mtafute Musalia. Tukikuja kwa Weta, lazima walio tukuje unity, lazima tukue pamoja, ndio tukifika kwa meza wakati ya uongozi ama wakati rais amechaguliwa, wanauliza share ya Mluya ilikuwa gani. Tusikuwa watu wa kutumiwa. Wakati ya kutumiwa kama Waluya imefika mwisho, na tusipoenda na unity hakuna mahali Mluya atafika. Sasa ninaomba na Atwoli, mahali ulipo, ninakuomba kabisa nikinyenyekea, kuja muweke nyumba ya Mulembe pamoja, tuende as one, twende kama unity. Kama tutapata William Ruto akuwe William Ruto, ndio ikifika kwa kufanya hesabu ya power sharing, hata sisi pale tunapewa hesabu, tunapewa share yetu mzuri. Aya, nikirudi kule magharibi, kuna mahali ninatoka Malava constituency ambapo Injendi Malulu alituacha, alikuwa mbunge wa Malava. Sasa kwa saa hii watu wa Malava nadhani mtaniona na mtasikia chenye ninasema kulingana na uongozi na maendeleo ambayo marehemu mwenda zake Malulu Injendi alifanya, yafaa tupee mtoto wake ambayo ni Ryan Malulu Injendi, ndipo aendeleze pale mahali Malulu ameachia. Ukienda Malava watoto wamesoma, CDF iko sawa, ilikuwa sawa wakati ya Malulu Injendi. Sasa ninawaomba watu wangu wa Malava nyumbani, peeni mtoto wa Malulu Injendi hiyo kiti, ndiposa aendeleze mahali baba yake aliachia. Nikirudi nyuma upande wa hii serikali, nimesikia leo asubuhi kwa news, Homa Bay County, mama mchapakazi Gladys Wanga amesema ya kwamba Rais Ruto anachapa kazi. Kuna ile alilaunch kule Homa Bay, Kisii Raila Wote Stadium imeisha, ilikuwa inafunguliwa kirasmi leo. Tukirudi upande wa agriculture, na bado hapo ndio mimi wanakuza agriculture iko sawa, chakula Kenya iko nayo. Ilikuwa wakati kama huu tunasikia sukari imeimportiwa, hakuna sukari imeimportiwa, unga imeimportiwa, hakuna unga ambayo tumeimport, tunatumia vitu zetu. Sasa Rais Ruto, mambo ya kukuja unasimama hapa unasema ati one term president. My brother, we are cheating ourselves. Atakuwa acha one term president. That time Uhuru was united with William Ruto wakiwa na Matiang'i, lakini a man from Sugoi, very sharp minded, alipita na hiyo kitu. Sasa saa hii Rais Ruto ako na sword, hesabu ako na, he is a very genius man politically, so ako na hiyo kitu. Mnataka kusema itapeanwa aje kwa Matiang'i? Hakuna siku na haitawezekana. So ninawaomba hivi, mkuwe unity, mjipange na mtoe kiongozi ambaye ako very sharp than William Ruto, which is impossible. Hiyo grupu yote tutawakaranga asubuhi na mapema. Thank you, thank you. Thank you.